Karibu sana kwenye Sports Fire ya BBS Media. Mimi ni Yusufu Jeyara, the international playmaker, nite chambuzi lalia. Karibu sana tuzungumze yale ya kimichezo. Kubwa zaidi ni fainali ya World Cup ambayo itachezwa hii leo kati ya baba na mtoto. Lionel Messi atakuwa dimbani leo kumfundisha adabu kijana ambaye amelelewa miaka 19 iliyopita, Lamine Yamal. Atakuwa na majibu ya maswali ya kumuuliza baba yake. Mimi mwenyewe sijui, lakini nataka tupite kwenye huu mchezo. Unaupa asilimia ngapi? Nani ambaye umemteua kuwa bingwa wako wa World Cup ya msimu huu? Kwa namna ambavyo unamtazama Lionel Messi pamoja na timu yake kwa ujumla Argentina, ubora ambao amekuwa nao toka alivyoanza haya mashindano, madhaifu ambayo amekuwa nayo, pengine wanakwenda kukutana na timu ya aina gani na watarajie kitu gani? Hayo ni maswali ambayo pengine tunakwenda kuyajibu ama kuyapatia majibu ndani ya dakika 90 za fainali ya World Cup. Maneno yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja anazungumza la kwake, kila mmoja na mtazamo wake. Yupo ambaye anaamini Lamine Yamal anakwenda kupewa ile heshima na baba yake, kupewa fimbo ya kuwaongoza sasa wale wapenda soka duniani kote, kwa maana kuukaribisha ufalme wa Lamine Yamal kuanzia sasa na kuendelea. Lakini wapo ambao wanatamani Lionel Messi achukue ile taji kwa mara ya mwisho, huku akiwa anaelekea kwenda kustaafu mpira, ili aweze kutengeneza heshima ya kudumu zaidi na pengine ikawa historia ambayo wachezaji watapambana kuivunja. Lakini itoshe kusema leo ni fainali ambayo inahitaji nafasi ya daktari kutokana na uzito wa mechi yenyewe, uzito wa mashindano yenyewe. Timu zilianza nyingi sana zenye uzito wa kutosha, lakini finali zimebaki timu mbili ambayo ni Argentina dhidi ya Hispania, timu Lamine Yamal, timu Messi. Kwa wale mashabiki zangu wa Portugal aisha wamepitia wakati mgumu sana. Sasa leo ni rasmi, bila shaka watakuwa upande wa Lamine Yamal. Ukimsikiliza msemaji wa Yanga Ali Shaban Kamwe kampa na jina kabisa Lamine Yamal, anakuambia tunaenda kwa Ronaldo Yamal. Anakwenda kutazama wao watakuwa upande wa Ronaldo Yamal. Bana, story ni nyingi sana za kuzungumza, lakini ningeomba tukutane baada ya mchezo zaidi tuje kuchambua kwa kina, kuangalia ni wapi ambapo mmoja alifanikiwa, nani ambaye alifeli na nani ambaye alifanya maandalizi yake ya kutosha, nani ambaye alistahili kuwa bingwa kulingana na maandalizi ambayo aliyafanya. Sasa bana, kwenye pasua kichwa mimi sitaki nikuache hivi hivi. Yaani inakuwaje World Cup inaisha, mtu anatawazwa kuwa bingwa alafu BBS Media tukakuacha hivi hivi? Nataka unipe utabiri ili uweze kuondoka na shilingi 20,000. 20 imetulia kabisa, ukiipata hii bana, unajua kabisa kesho unaamkaje. Kama ilivyo ada, nataka unitajie kikosi ambacho unaamini kitakupa ubingwa wewe hapo. Yaani vaa viatu vya kocha wa Argentina, vaa viatu vya kocha wa Hispania. Sasa kwa kuwa wewe labda ni Argentina au Hispania, nipe utabiri wa kikosi ambacho unaamini kitakupa ubingwa leo. And then nipe utabiri wa nani ambaye anakwenda kuwa bingwa wa mashindano haya ya World Cup msimu huu. Nipe utabiri wa nani ambaye atakuwa wa kwanza kufunga bao. Yaani mchezaji gani atakuwa wa kwanza kufunga goli na dakika ya ngapi? Kwa vigezo hivyo vinne nadhani vitakutosha kabisa wewe kuondoka na shilingi 20,000. Remember the name Yusufu Jayara, the international playmaker. Endelea kubaki nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Asante.